Yetu Mungu mtakatifu wa watakatifu, Mungu ishie milele, twacha mbele zako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu uliyekuwa na makusudi kwamba siku ya leo Bwana nikaweze kusimama mbele ya waumini wako. Nacha mbele zako kama mtumishi wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye Bwana unatubariki kwa njia tofauti tofauti. Asubuhi ya leo Bwana tunaalika uwepo wako ukaweze kutuongoza katika hili neno, mfalme wa wafalme. Kulikuwa na makusudi asubuhi ya leo Bwana nikaweze kuwa mbele ya watoto wako, na uko na sababu kubwa ambayo Bwana unataka kunena na wao mchana wa leo, mfalme wa wafalme. Ni asante, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Naomba malaika wako Bwana wakaweze kushuka, wakaweze Bwana kutuongoza katika hili neno, maana wewe ndiwe Mungu. Ni asante maana Bwana hautatuacha jinsi tulivyoingia mahali hapa, bali Bwana tutaondoka mahali hapa Bwana kama tumebarikiwa. Tutaondoka mahali hapa Bwana kama tuko washindi. Tutaondoka mahali hapa Bwana kama tumebarikiwa sisi wote. Ni asante maana Bwana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hatuwezi kukufananisha na chochote, mfalme wa wafalme. Hatuwezi kukufananisha na wafalme wa hii dunia. Hatuwezi kukufananisha mfalme wa wafalme hata na wazazi wetu, hata na watoto wetu mfalme. Dunia hii yote Bwana tumekuona ukiwa mkuu. Umekuwa mkuu kwa matendo yako. Umekuwa mkuu Bwana kwa kazi yako ambayo Bwana imeonekana maishani mwetu. Umekuwa mkuu hata kwa hili hekalu lako, mfalme wa wafalme. Tumekuona Bwana ukitenda kazi, na Bwana hutatuachilia kame, mfalme wa wafalme. Tenda sasa, maana wewe ndio unastahili sifa zote, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kusimama mbele yenu asubuhi ya leo. Imekuwa ni muda wakati tulipewa certificate, nikajipata niko hapo nijiandae siku ya leo nisimame mbele yenu, na nimekuwa nikimuomba Mungu anipee hii nafasi na anipee message yako ama anipee habari ambayo inatakikana nikuambie siku ya leo. Na Mungu akawa mwaminifu tangia nisikie niingie hapa asubuhi, ile message ambayo Mungu alikuwa amenipa nikupe, watumishi wa Mungu wameanza kuipeana asubuhi. Nikawa tu ninaanza sasa kuconfirm kile ambacho Mungu ameniongelesha already kishaanza kupeanwa kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. So sitaki kumaliza muda, nataka tu tuingie kwa maandiko, na kichwa chetu cha leo ni Walking in Victory. Bwana Yesu asifiwe. Walking in Victory. Nilikuwa nishamaliza kujitambulisha. Naitwa Dominic Mayama Musia. Haya ndiyo majina yangu kamili. Nimesema kichwa chetu ni Walking in Victory. Wakati unasikia neno victory, victory tunaweza kuifafanua kwa njia ambayo ni rahisi kuwezesha kila mtu akaweze kuelewa. Victory simply means winning or overcoming. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo unasikia victory, victory inatoka, ukisikia victory inamaanisha kuna mahali ambapo kuna vita. Na wakati ambapo kuna vita, hapo mahali ambapo kuna vita, kuna mambo mawili ambayo ya lazima yatokee. Kutakuwa na victory alafu kutakuwa na loser. So victory, wakati nilikuwa ninajiandaa, wakati Mungu ameniletea victory kwamba tunatembea kwa victory ama tunatembea kwa ushindi, nikaelewa ya kwamba kumbe mimi ni mshindi nikiwa ndani ya Kristo. Nikaelewa ya kwamba kumbe inatakikana nijielewe kwamba mimi ni mshindi ni kwa sababu yule ambaye niko ndani yake alishinda. Na kama yeye alishinda, hata mimi ni mshindi maana niko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo kuna vita, wakati yule ambaye Anashinda, kuna yule ambaye anapoteza. So watu wawili wanapata vibaji. Kuna yule ambaye anapata kipaji cha ushindi na kuna yule ambaye anapata kipaji cha kutoshinda. Bwana Yesu asifiwe. So tunaelewa sisi wote tunasoma maandiko. Na hata kama usomi maandiko unasikia wahubiri wakihubiri kwamba kulikuwa na siku moja, Biblia inasema ya kwamba wakati shetani alishuka duniani akaanza kupigana, ni kwa sababu Mungu amemkataa mbinguni kwa sababu ya kiburi chake. Wakati ameshuka duniani akaja akaanza kupigana na wanadamu, akaanza kupinga injili ambayo ni ya Kristo, ama akaanza kupinga wana ambao ni wa Mungu. Ni kwa sababu anataka wale wote wakaweza kushindwa vile yeye pia ameshindwa. So hizo vita tukapata kuelewa ya kwamba wakati Yesu Kristo amekuja akashinda vita na akatufanya sisi pia kuwa washindi, tukaanza kutembelea kwa ushindi. Shetani bado ako kwa vita. Ni kwa sababu tunaishi kwa dunia ambayo sio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ambayo tunaishi sio yetu. So ni dunia ambayo ni ya vita, na sisi si wa dunia. So shetani anatupiga vita kila wakati. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi ni washindi ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So yapaswa wewe uelewe ya kwamba wewe ni mshindi. Wakati utakosa kuelewa ya kwamba wewe ni mshindi, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utaelewa ya kwamba wewe ni mshindi, ndugu yangu, dada yangu, utatembelea kwa ule ushindi, maana baba yako ambaye ni Yesu Kristo alishinda, hajawahi kuwa mshimu, hajawahi shindwa hata siku moja. Yeye alikuwa mshindi na hata wewe ni mshindi. Na alisema tutatembelea kwa ushindi na tutakuwa washindi, hatutakuwa mikia tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alishinda. Ukisoma historia ya Daudi na Goliathi, nataka tu tuingie kwa maandiko. Nataka tuanzie katika kitabu cha 1 Samuel 17. Tutaanzia mstari wa 31 to 46. Biblia inatuelezea kuhusu Daudi wakati ambapo alikuwa anaenda kukutana na huyu giant ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Goliath alikuwa ni tisho kwa wana wa Israeli. Mfalme ambaye alikuwa ni Sauli. Kumbuka mwanzo wakati Sauli anachaguliwa kuwa mfalme, wana wa Israeli waliona Sauli kuwa ni mtu ambaye alikuwa ni shujaa, mtu ambaye alikuwa ni mnono, mtu ambaye alikuwa na nguvu. Wakamchagua akaweze kuwa mfalme wao, ndiposa vita zikitokezea yeye akaweza kusimama kama mfalme na akaweza kupigana hizo vita, akaweza kushindia Waisraeli. Lakini imefika wakati Sauli ambaye wana wa Israeli walimtegemea kama mfalme ambaye anaweza pigana vita akaweza kushindia Waisraeli. So imefika wakati Mfilisti ameinuka ambaye anaitwa Goliathi, naye amekuwa shujaa zaidi kuliko yule mfalme ambaye ni wa Israeli ambaye ni Sauli. So Waisraeli wanashangaa, huyu giant ni nani ambaye atamuondoa mbele zetu? Maana amekuwa tisho kwetu. Ni nani atamuondoa mbele zetu? Maana ameua Waisraeli, ameua watoto wetu, ameua mababa zetu, ameua mababu zetu, ameua wamama zetu. Ni nani ambaye atatuondolea? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Sauli akajaribu na ami yake, lakini wakashindwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kukawa na mwana wa Jese ambaye alikuwa mwili wake alikuwa anaonekana ni kama hana nguvu, ni kama ni mtoto, lakini alielewa kitu kimoja. Alielewa ya kwamba anamtumikia Mungu ambaye ni mshindi, anamtumikia Mungu ambaye anaweza muwezesha akaweze kushinda. Biblia inasema ya kwamba siku moja wana wa Jese ambao walikuwa ni wakubwa wakaenda wakaanza kutumika, wakawa pamoja na jeshi ambalo lilikuwa ni jeshi la Sauli.
Wakienda vita kila wakati, wakati ambapo Mafilisti wanakuja. Biblia inasema ya kwamba Daudi ikawa siku moja, maana Daudi alikuwa amebaki na baba yake nyumbani, yeye ndiye anachunga kondoo, lakini baba yake anamtuma kila mara aende atembelee madugu zake wakiwa katika vitani. Kama ni kuwapelekea chakula, wapelekee chakula. Kama kujua hali vile wanaendelea, akaweza kujua hali vile wanaendelea. Biblia inasema ya kwamba siku moja akawatembelea. Wakati amewatembelea, akawapata wanajiandaa kuenda kwa vita. Wakati wanajiandaa hivyo, wakasikia sauti. Yule mtu ambaye ni tisho, ambaye ni Goliathi, akatoa sauti. Wao already wamefika kwa vita, wanachora ile laini ya kuingia vitani. Anasema Waisraeli wako wapi ambao wanajifanya wako na nguvu, wakuje tuingie katika zile vita. Biblia inasema ya kwamba Daudi ni kwa sababu alikuwa anajielewa anamtumikia nani. Wakati amejielewa hivyo akaona huyu, kumbe huyu ndiye tisho kwa Waisraeli. Enyewe ni mtu ambaye ni mnono, ukimwona unaweza shituka. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni mrefu futi 9. So ni tisho kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamefika mahali wamejisahau ya kwamba wanamtumikia Mungu aliye hai. Wametishwa na huyu giant, wanashindwa ni nani ambaye atatumalizia huyu giant. Lakini Daudi akaelewa. Biblia inasema ya kwamba akasikia ndani ya roho yake, huyu tu mtu ambaye hajatahiriwa, huyu mtu tu ambaye haelewi Mungu ni nani, huyu mtu tu ambaye anategemea silaha za kawaida na mimi nategemea Mungu, huyu atanishinda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtuwekee 1 Samuel 17:31. Biblia inasema ya kwamba what David said was overheard and reported to Saul, and Saul sent for him. David said to Saul, "Let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him." Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimamie hapo kwanza. Wakati Daudi amesikia ile hasira, ni ile hasira vile wewe pia unasikianga kama kuna jambo lolote ambalo linatendeka kinyume na Mungu wako ambaye unamtumikia. Wewe unajua Mungu wako ni Mungu ambaye ni mshindi. Wewe unajua ya kwamba wewe unaamini yule Mungu, lakini kuna jambo ambalo linatendeka ambalo linakukera roho yako. Kuna jambo ambalo linatendeka ambalo halikufurahishi, maana wewe unamuelewa Mungu wako ambao unamtumikia, maana wewe umeona ushindi ambao Mungu wako amekushindia, lakini Mungu anakuja, mtu anakuja anajikaba mbele yako anasema ya kwamba hawa watu wako wapi? Mtu mwenye haelewi Mungu wako ni nani? So Biblia inasema ya kwamba wale ambao walikuwa na Daudi, karibu na Daudi wakasikia na wakaenda wakamwambia Sauli, wakasema kuna mtoto mmoja ambaye ametokezea kwa nyumba ya Jese ambaye anasema yeye ako tayari kuenda kumface huyo Goliathi. Biblia inasema kwamba Sauli akasema ako wapi huyo mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee huo mstari mwingine. Sauli replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been fighting man from his youth." Hebu sikia. Sauli anamwambia Daudi, wewe hautawezana na huyu Mfilisti, maana amekuwa mtu wa vita, amepigana vita tangu utotoni wake. Wewe ni mtoto tu, utawezana na yeye? Ameshinda watu ambao wamekuwa na nguvu, ameshinda watu ambao wamekuwa na silaha mingi, wamekuwa na silaha za kutegemea. Wewe utamshinda aje? Wewe ni mtoto tu, utamshinda aje? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee kwa huu mstari mwingine. But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by its hair Struck it down, struck it and killed it. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia maneno ambayo yanatoka katika kinywa cha huyu mtoto. Anamwambia, mimi nimekuwa nikichunga kondoo za baba yangu, na wakati ambapo simba ilikuwa inakuja, nilikuwa ninafuata hiyo simba mpaka ninanyang'anya yule mwana kondoo ambaye ameshikwa na huyo simba, ninanyang'anya na ninararua hiyo simba. Bwana Yesu asifiwe. So anamtia Sauli moyo aelewe ya kwamba kama mtu ambaye amekutana na simba, kila mtu anaelewa simba ni mnyama ambaye anatawala katika wanyama wote. He's the king of the jungle. Bwana Yesu asifiwe. So wakati anasema simba, anaelezea simba ndiposa Sauli akaweze kuelewa huyu ni mtoto aina gani ambaye anadili na yeye. Bwana Yesu asifiwe. But in the real sense, Daudi hamaanishi kwamba alikuwa anapigana na simba, anamaanisha kilicho ndani yake ni kikuu kuliko yule kila ambacho kiko ndani ya yule Mfilisti ambaye ni Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameelewa ya kwamba kama nilirarua simba, huyu ni mtu tu. Goliath si zaidi ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ambazo ako nazo si zaidi ya silaha ambazo zinatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So David amejielewa Mungu ambaye anatumikia. Amepeana Sauli, maana Sauli yeye anaelewa kulingana na vita vile ameenda, kulingana na vita vile ameona na Goliath ako na zile silaha ambazo ako nazo, so macho yake yako limited. Anaona zile vitu ambazo Goliath ako nazo, lakini Daudi anaona zote. Amefunguliwa macho yote ya kiroho na hata ya kimwili. Anaona silaha ambazo Goliath ako nazo, na tena anaona silaha ambazo naye Mungu ako zaidi nazo kulingana na huyu Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee. Daudi akasema, your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine. Hiyo ni hasira. That passion has entered this man. Huyu mtu tu ambaye hajatahiriwa, huyu mtu tu ambaye hajamjua Mungu, huyu mtu tu ambaye hamjui Mungu ni nini, huyu tu ndiye atakuwa tisho kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them. Anamwambia Sauli, huyu Mfilisti ambaye unamuona atakuwa kama simba mmoja ambaye nimewahi ua. Bwana Yesu asifiwe. Because he has defiled the armies of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekuwa tisho kwa Waisraeli, amewachekelea Waisraeli, amewaibisha Waisraeli, lakini siku yake imefika leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya adui wako imefika leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kicheko chako imefika leo, imefika mwisho leo. Bwana Yesu asifiwe. Maadui ambao walikuwa wanakuchekelea, siku ya leo imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hautachekelewa leo, maana ushindi ni wako. Wacha tuendelee. The Lord who delivered me from the paw of the lion and the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Sauli, Mungu ambaye aliniponya akaniokoa kutoka kwa mdomo ya simba ataniokoa hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Saul said to David, "Go and the Lord be with you." Akamwambia enenda na Mungu awe nawe. Then Saul dressed David in his own tunic. He put a coat of armor on him and a bronze helmet on his head. David fastened on his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. "I can't go in this," he said. He said to Saul, Because I am not used to them. So he took them off. Kulingana na ule uoga ambao Sauli ako nao. Kumbuka yeye alikuwa akivaa hizi vifaa. Alikuwa akivaa hizi nguo ambazo ni za vita. Lakini wakati macho yake inamuona Goliath, uoga unaingia. Anasonga nyuma. Anaona kama huyu mimi siwezi pigana na yeye. So amechukua zile vifaa ambazo amevaa nazo, alikuwa anavaa, anampea huyu mtoto ambaye alimwambia wewe ni mtoto tu. Amechukua zile vifaa. Kumbuka nimekupea story hapo nyuma, mwili wa Sauli vile ulikuwa na mwili wa Goliathi vile ulikuwa. So amekuwa amechukua yale mavazi. Just take for instance, wacha nikupee mfano, the living example. Kulingana na mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue zile nguo ambazo ni za dadii, uniambie mimi nivae, niende nazo kwa vita. Nikivaa hizo nguo ambazo ni za dadii, sijui nitaonekana aje. Hiyo nguo inatakikana niipunguze kama mara pili ndio initoshe. Bwana Yesu asifiwe. So Sauli amechukua zile nguo ambazo zilikuwa zake za kuenda katika vita, anampea Daudi avae, ndiposa akaweza kuenda kumface huyu Goliathi ambaye ni tisho kwake. Naye Daudi anamwambia ya kwamba sijazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hajazoea hayo mavazi, maana wakati alikuwa katika vitani akichunga zile kondoo za baba yake hakuwa na hayo mavazi, lakini aliweza kuua simba. Bwana Yesu asifiwe. So amekataa hayo mavazi. Biblia inasema ya kwamba akazitoa na yeye akaenda kwa vita. Maana si mavazi ndiyo yanaenda kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Si ile kofia ya vita yenye amevaa ambaye Sauli alikuwa anaona kwamba inaweza mtetea ndio inaenda kwa vita. No, sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ametoa, wacha tuendelee. When he took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand approached the Philistine. Aha, huo mstari mwingine. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him kept coming closer to David. Wacha tusimamie hapo kwanza, kuna kitu nataka kukuelezea. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi ametoa hizo mavazi na zile nguo za vita ambazo Sauli alikuwa anaona kwamba zinaweza saidia huyu mtoto, amezitoa, ameachana nazo. Yeye akachukua ile sling, sijui kwa Kiswahili inaweza inaitwa aje?
Gombeo.
Inaitwa?
Gombeo.
Akachukua ile kombeo. Biblia inasema ya kwamba akaenda akaokota mawe. Si yeye alikuwa amezoea. Alikuwa amezoea na silaha zake zilikuwa simple simple like that. Simple but with God inside. Bwana Yesu asifiwe. Unaziona simple but ziko na Mungu ndani yake. So Biblia inasema ya kwamba akaenda akachukua mawe yake. Hakuchukua silaha ambazo Sauli alikuwa nazo. Wakati amechukua yale mawe, Biblia inasema ni mawe moja tu. So it was only one stone. It was only one stone. So Biblia inasema ya kwamba wakati amechukua yale mawe, akasongelea karibu na yule Mfilisti. Na yule Mfilisti, Biblia inasema ya kwamba in front of him kept coming closer to David. Yule Mfilisti akaendelea kuja karibu na Daudi. He looked David over and saw that he was only a boy, ruddy and handsome, and he despised him. Ambia jirani yako, usiwahi chekelewa. Never accept to be despised by somebody who does not know your God. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi chekelewa na mtu ambaye hamjui Mungu.
Usiwahi tishiwa na mtu ambaye hamjui Mungu. Biblia inasema ya kwamba huyu Mfilisti akamwangalia Daudi, akamwangalia akasema, aka kijana tu. Yaani Mfilisti, Biblia inasema ya kwamba wakati Goliathi amemwona Daudi na akaona wale watu ambao wameua ni watu ambao wamekuwa na nguvu na aka kijana tu. Yeye akaona tu, this is just a silver plate. This is just a walkover. Huyu yani nitaweza shika tu na mkono. Hebu tuendelee huko mbele tusikie aliendelea kusema nini. He said to David, "Am I a dog? Mimi ni umbwa that you come at me with sticks? Unakuja kwangu na vijiti." Bwana Yesu asifiwe. And the Philistine cursed David by his gods. Huyu Mfilisti akaanza kumlaani Daudi kwa kupitia kwa miungu zake. Amekosa kuelewa ya kwamba sasa hapo kuna madhabahu mawili. Kuna madhabahu yake, madhabahu ambayo ni ya Goliathi. Naye Daudi ako na madhabahu yake ambayo ni madhabahu ya Mungu, ambayo ni madhabahu yanabeba ushindi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati amemuona ni kaboy tu, it's just a boy, just a boy. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao wanakuona tu wanasema just a Christian. Hawajui maana ya Ukristo ni nini. They are saying that just a Christian, just a believer in Christ. But because they don't know the Christ you are believing in, they begin playing with you. They begin joking with you, not knowing that your God is great. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wacheze na wewe, wataona moto. Maana Mungu aliye ndani yako ambaye anapigana vita si kama Mungu ambaye yule ambaye anakuchekelea ako naye. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba Goliathi akaanza kumlaani Daudi kupitia kwa miungu zake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Daudi anamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome huo mstari mwingine. "Come here," he said, "and I will give your flesh to the birds of the air and the beasts of the field." David said to the Philistine, "You come against me with a sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defiled." Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia kwamba unakuja kwangu kupitia kwa miungu zako na tegemeo la silaha ambazo umevaa kichwani chako na mavazi ambayo umevaa kulingana na miungu zako, lakini mimi ninaja kwako kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kwa vita kwa majina yetu, hatuendi kwa vita kwa majina ya miungu sababu mababu zetu, hatuendi kwa vita kwa nguvu ambazo tumekula ugali nyumbani kwetu, hatuendi kwa vita kwa sababu ya pengine pesa ambazo tuko nazo, hatuendi kwa vita kwa sababu ya mavazi ambayo tumevaa, hatuendi kwa vita kwa sababu ya utajiri ambao tuko nao, bali tunaenda vita kwa sababu ya jina la Yesu Kristo ambaye ako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi bado ako na nguvu, ana uoga hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Twende huo mstari mwingine. "This day the Lord will hand you over to me, and I will strike you down and cut off your head. Today I will give the carcasses of the Philistine army to the birds of the air and the beasts of the earth, and the whole world will know that there is a God in Israel." Bwana Yesu asifiwe. So Daudi amemhakikisha, umekuwa ukicheza na Waisraeli, umewachekelea, umewaua, lakini siku ya leo mwili wako, zile ndege ambazo zinapaa angani zitakula mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi amegundua kila ambacho kiko ndani yake, ambacho ninakwambia wewe Mkristo wa leo, wakati unaelewa Kristo ambaye unambeba ndani yako, mtu asiwahi kutishatisha na jambo lolote. Mtu ambaye hajaokoka asiwahi kutishatisha Na jambo lolote. Mchawi asije kwako akakutishatisha na uchawi wowote. Uchawi ambao huyu anakuja kwako kutishatisha nao, simama na Mungu wako. Uchawi utamumaliza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko yananikumbusha mbali. Siku moja, wakati nilikuwa shule, mimi mwenyewe nilikuwa ninajilipia karo ya shule. So ilikuwa nikipata pesa kidogo ninakodesha shamba, maana sikuwa na shamba mahali pa kulima. So siku moja nikapata pesa nikakodesha shamba kwa mjomba wangu. Wakati mjomba wangu amenipea shamba, kumbe amenikodesha mimi wa kwanza, ameenda akakodesha tena mtu wa pili. Na huyo mtu wa pili ambaye amemkodesha ni mtu ambaye ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. So tukakaa tukangojea wakati wa kulima. Wakati umefika, mimi sikujua kama amekodesha mtu mwingine. Mimi nikaingia kwa shamba nikaanza kulima. Wakati nimeingia kwa shamba nimeanza kulima, nimelima kama siku tatu. Nashtukia mama wa huyu mganga anakuja kwangu ananiambia, hii shamba yenye unalima, nani amekupea ruhusa ya kulima? Nikamwambia hii shamba ni ya mjomba wangu. Na si ati nalima ya bure, nimekodesha. So ninalima ni kwa sababu nilikodesha, si ati ninalima ni kwa sababu ni ya mjomba wangu. Akaniambia hii shamba mtoto wangu ndiye alikodesha. Mimi sikutaka kubishana na yeye, nikamwambia nenda umuulize alikodesha mwezi gani. Na mimi nilikodesha mwezi gani. Sasa hapo tutaenda na yule ambaye alitangulia kukodesha. So ikawa ni mimi ndio nilitangulia kukodesha hiyo shamba, huyu alikodesha baadaye. Lakini juu anaelewa yeye ni mganga, atanitisha mimi nitoke kwa hiyo shamba yeye alime. Nikamwambia hiyo kwangu haitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake yule mganga mwenyewe akakuja akanipata kwa shamba akaniambia toka kwa hii shamba kama hutaki maneno na mimi. Nikamwambia na hii shamba kama ningekuwa nalima ya bure ningetoka. Lakini kama ninalima kwa sababu ya pesa yako nilikodesha, nitalima, la sivyo tuende kwa LC au ni leaders wa kijiji. Tuende tuelewe ni nani ambaye alilipa wa kwanza, ambaye anastahili kulima hii shamba. Kama tutapata ya kwamba mimi ndio nililipa wa kwanza nitalima, wewe utalima baadaye mwaka ingine. Akasema mimi hii shamba ni ya mjombako, unaweza kuwa unalima bure au utalipa. Mimi nataka kulima shamba, sitaki mambo ya kuniambia nilime mwaka ingine. Nikamwambia sheria tu ndio itatusaidia. Akakataa kuenda kwa sheria, njia amejua nikielewa yeye ni mganga, nitatishiwa, nitamwachia shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ameendelea kunitisha hivyo, mimi niliendelea kulima shamba, maana wakati nilielewa ni mimi ndio nilitangulia kulipa, niliendelea kulima hiyo shamba. Siku moja nikakuja nikapata ameniwekea vitisho hapo. Nataka nikwambie, saa zingine kama unaona waganga wanafanya vitu, saa zingine wanataka kukutisha, wanapima imani yako, lakini si ati wamefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikapata manyoya ya kuku na kichwa cha kuku kimekatwa kimewekwa kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaniambia usiwahi kukusa, usijaribu kukusa. Nikamwambia mama, wewe unaelewa mimi ni Mkristo na huyu ni mganga. So mimi nitabishana na mganga? Mimi ni Mkristo, naelewa Mungu ambaye namtumikia. Wacha kunishitua hapa kunitia na uoga mwingine. Ninaenda kutoa hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nimepata ile hasira, mganga amenijaribu aje. Mimi nimelipa pesa ya kwanza. Nimelipa pesa wa kwanza. Yeye ni mganga tu. Anakuja ananitishia tishia na uganga wake, na mimi niko na haki ya kulima hii shamba. Nikaambia mama, hizo vitu kama ni kukufa, wacha basi nikufe leo. Bwana Yesu asifiwe. Mama akashika mikono yake kwa kichwa, mtoto wangu, mtoto wangu. Nikamwambia kama nikukufa, wacha nikufe leo na ijulikane kwamba nilienda nikashika uchawi ya huyo mganga nikakufa. Lakini nataka nikuhakikishe ya kwamba hakuna chochote ambacho kiko hapo. Wamesimama kiumbali, wanaangalia kama nitaenda kutoa. Walikuwa wananitisha nisilime hiyo shamba. Hakuna chochote ambacho kilikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikanunua mafuta lita 1. Nikachukua nyasi.
Nikaenda kwa shamba. Ilikuwa mchana saa 8. Wakati nimefika hapo, mama huko nyumbani ameita majirani. Hebu angalia huyu mtoto anapishana na mganga. Wewe utawezana na mganga? Nikamwambia mama, ngojea basi, nikikufa kuja unichukue, upigie baba simu, umwambie mtoto wako alienda akacheza na mambo ya uganga amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda na kiberiti, nikaweka kwa hizo vitu, nikachoma. Mama amengojea nianguke chini nikufe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vitisho tu. Siku tu utaelewa kwamba yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko wale hao waganga ambao unawaona. First of all, kitu inatakikana uelewe. Nashangaa wale ambao watu wanaenda kwa waganga. Nashangaa wale watu ambao wanakimbia wanataka msaada kwa waganga. Unaenda kwa mganga, unapata ile hali ambayo huyu mganga anakaa. Hata wewe unakaa mzuri kuliko huyu mganga, lakini unaenda msaada kwake. Imagine. Unaacha Mungu wako ambaye anakusaidia. Unaenda kwa mganga ambaye ni mwanadamu, ambaye yeye pia anahitaji msaada. Lord God of mercy.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amuka kwa usingizi, wewe ni mshindi. Huyo mganga ndiye inatakikana akuje kwako, aelewe Mungu wako, amwabudu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe kwenda kwa mganga. Unapata mtu anaenda kwa mganga, mganga hata hana nyumba. Tule tunyumba ambazo wanakuanga nazo ni tule ambazo ni nyumba za nyasi, hazina heshima. Kuja kwa nyumba ambayo ni ya Mungu, ambayo ni smart kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba Mungu, tunaenda mahali kwingine ambapo ni pakubwa kuliko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unakula vitu zingine ambazo hujui unakula nini, unaanza kusumbuliwa, unamsahau Mungu wako. Biblia hapa inatuambia tunatembea kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutishiwa tishiwa na huko. Mimi sitishwangi na mganga. Vile unaniona hivi. Mwili ndogo lakini Kristo ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwahi kama unataka vita na mimi nitishie mganga. Maana najua hakuna kitu anaweza kufanya, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamua nikwambie zile stories ambazo nimeona, vitisho ambazo waganga wako nazo na hakuna kitu. Hautawahi simama tena mbele ya mganga ati unaenda kwa mganga. Kuja umtafute Mungu. Kwa Mungu kuna raha. Huyu Mungu ni mtamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Mungu, utaona makuu, utaona mema, utaona mambo mazuri. Kuna siri ambazo zimefichwa na huyu Mungu, lakini ukimtafuta mzuri, kuna siri, mambo makuu, mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukaenda 2017, my first crusade. Crusade yangu ya kwanza kuhubiri crusade, nilihubiri Kitui. So tukakutana wachungaji, tukaomba kwa sababu ya hiyo crusade. Maana tulikuwa tumeambiwa Kitui ni mahali ambapo panaogopewa na hata Wakamba wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa tunaenda huko crusade. So wakati nimeambiwa hivyo, kwanza mimi ninaenda kama mhubiri kutoka Uganda. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa tuingie kwa maombi ya wiki mzima ndio tuende huko, maana si mahali pa mchezo. Nikasema nami au waganga ndio nataka, au watu wenye wanacheza na Mungu ndio nataka, nitawaonyesha, maana kuna Mungu ambaye ako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kwa maombi, naye Mungu akawa mwaminifu. Akatuelezea, akatuonyesha vile hiyo area iko. Watoto vile wameshikwa hawasomi, ni kwa sababu ya hali vile iko, kwa sababu ya vile waganga na wachawi wameshika watoto upande huo. So wakati tumeenda siku ya kwanza, mimi ndio nafungua mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kwa madhabahu, tukaomba. Ikafika wakati mhubiri akaingia. Wakati nimeingia nimeanza kuhubiri, kukawa na mchawi mkubwa ambaye alikuwa na majini. Akapita hapo na gari kwa waya ambayo ni ya stima, stima ikakatika. Si amekuja kupiga mkutano.
Wacha nikwambie ile hasira ambayo Daudi alisikia wakati ambapo na Goliathi ameongea akiwa anawatusi watu wana wa Israeli ambao hawaelewi Waisraeli ni nani na Mungu wa Israeli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia hiyo hasira ikinijaa. Huyu mtu tu, mtu ambaye hamjui Mungu, anakuja anatuharibia mkutano. Nikaambia watu wacha tuombe. Tukaanza kuomba kwa huo mkutano kidogo hivi tukasikia stima imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba kidogo tukasikia watoto wakaanza kukuja hiyo siku. Watoto ambao ni wa shule ambao wako wanaenda shule walikuja wakajaa hapo over 70. Wamefungwa wasomi ni kwa sababu ya wachawi wa hiyo area. Wakati tumemaliza huo mkutano tumerudi. Tukakuja tukapewa ripoti after one week. Yule mchawi ambaye alikuja kupiga mkutano wetu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zake zilipotea na yeye mwenyewe akakufa. Usiwahi bishana na mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi bishana na madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Goliathi anamuona Daudi, yeye anaona mwili, lakini haoni kile ambacho kimejificha ndani yake. So anamwangalia tu just a boy. Yeye anaona madhabahu yake kama ni madhabahu ambayo yako na nguvu. Yako na nguvu. Amesahau ya kwamba just a boy anatoka kwa madhabahu ambayo ni madhabahu makuu, ambayo ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alisimama na akaomba kwa jina la Bwana Yesu, Biblia inasema alirusha hiyo mawe mara moja na ikampata Goliathi kwa kichwa. Goliathi akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakimbia akachukua upanga ambao ulikuwa wa Goliathi wenyewe mwenyewe akamkata kichwa, na hiyo story ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuwa tisho kwa Israeli akawa sasa ameisha. Biblia inasema ya kwamba na wale Mafilisti ambao walikuwa wamebaki wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ushindi umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwa ushindi. Wewe ni mwana wa mshindi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie katika kitabu cha 1 Corinthians 15 mstari wa 57. Biblia inasema ya kwamba but thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Wewe unajua ushindi wako unautoa wapi? Si ushindi wako. Mr. Olonde, si ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba na tumshukuru Mungu ambaye kupitia mwana ambaye he gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Yule Kristo. So umebarikiwa sana kama unamuelewa huyu Kristo ambaye anapeana ushindi. Amen. Itakuwa ni tisho kwako kama haumuelewi Kristo ambaye ni mshindi na wewe unaenda kwa vita. Biblia inatuambia kwamba hatushindi kwa nguvu zetu, hatushindi kwa sababu ya fedha zetu, hatushindi kwa sababu ya mali ambayo tuko nayo, hatushindi kwa sababu ya mavazi ambayo tumevaa. Kama ingelikuwa tunashinda kwa sababu ya mavazi ambayo tumevaa, Daudi angevaa yale mavazi ambayo yalikuwa ya Sauli na aende ashinde nayo. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba sitazoea. Sitazoea. Na wewe usizoee nguvu za ugali kwenda nayo vita. Usizoee nguvu ya mavazi yako kwenda nayo vita. Usizoee nguvu ya fedha ambazo uko nazo uende nayo vita. Bwana Yesu asifiwe. Vile unasikiaga wengine wanasema nitakuchapa na nikulipe. Ni kwa sababu anategemea mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Ako na fedha ambayo anaona ni ya kutosha. So anaona ukiwa tisho kwake anakuambia nitakuchapa na nikulipe. Mkristo haendi vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali umwambie unayepigana na yeye haumjui. Unaniona mimi Lakini kuna chuma ambayo iko ndani yangu ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba but thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Daudi, huyo ni Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba tumshukuru huyu Mungu ni kwa sababu anatupea ushindi kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha ilifika wakati Wakorintho wakawa na hali ambayo pengine walikuwa wanahitaji ushindi. So anawakumbusha ya kwamba nyinyi hamuelewi ya kwamba mko ndani ya Kristo. Hamuelewi yule ambaye mnamtumikia. Si yeye ni mshindi. So waje tumshukuru hata hizi vita kama zinakuja. Baba yetu ama Bwana Yesu ni mshindi. So kama ni mshindi na hata sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Philippians 4:13. Wafilipi 4:13. Biblia inasema I can do everything through him who gives me strength. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maandiko, ni ya nguvu sana kwa Mkristo, kwamba waweza kufanya jambo lolote ukiwa ndani ya Kristo. Unaweza kufanya jambo lolote, haijalishi hizo vita zimekuwa nzito kiasi gani, haijalishi wale ambao wanakuja kwako kwa vita wako na silaha aina gani. Kuna siri, ukiwa ndani ya Kristo you can do anything. You can pray and you overcome.
Amen.
You can stand in your faith and you overcome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtafute huyu Mungu, kuna mambo mazuri. Amen.
Amen.
Kuna mambo mazuri kwa huyu Mungu. Mimi niambie niache huyu Yesu. Nimwache huyu Yesu niende wapi? Nimwache niende wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo amenitoa, mahali ambapo amenitoa, nimwache niende wapi? Maana hata mimi mwenyewe ni ushuhuda. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. Ninajua injili ambayo ninahubiri leo, hata wale ambao ni wa familia wataiwatch. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. Kwa nini nasema hivyo? Mtumishi wa Mungu, ninasema hivyo maana najua mahali ambapo ninatoka. I know a reason as to why I'm saying so. Ni ngumu sana kuwa kwa familia ni wewe pekee ndio unamjua Mungu. It's very hard. And you suffer a lot. You suffer a lot. Nimeyapitia na ndio sababu unaniona nimesimama. Na kwa nini nimesimama? Ni kwa sababu nimeelewa aliye ndani yangu ni mkuu na ni mshindi. Kulikuwa na siku moja, mtanisamee, naweza kuwa na ushuhuda mingi kwa mahubiri yangu, but niruhusu, maana ninasaidia mtu mahali, ninaongelesha mtu. Katika familia yetu ni watu ambao hawamjui Mungu. So ikawa imefika wakati nimekuwa mgonjwa, nahitaji Mungu ndiye anaweza niponya. So wakati nimekuwa mgonjwa ni kwa sababu niko kwa familia ambaye haimjui Mungu. Yule ambaye ni baba yangu, badala ya kumtafutia mbinu ambaye ninaweza pata uponyaji, hali yake anakimbia kwa yule ambaye anaweza msaidia, pengine nipate dawa kutoka kwa hawa watu wa kawaida ambao ni waganga ambao nimewaambia, akuja nitibu nipone. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimekataa, nimemwambia baba, mimi nimeokoka, mimi siwezi kwa mganga, kwa hii boma tunamleta kwa sababu ya mimi hapana, afadhali uniache nikufe. Baba anafanya kazi Limuru, ametumana ripoti, amesema kama amekataa hiyo basi Wacha tungojee akikufa niite nikuje tusike. Bwana Yesu asifiwe. Nikateseka, nikakonjeka miezi 3, sina msaada, maana nimekataa ile njia ambayo babangu alikuwa anataka kutumia. Nimemwambia sitaweza na sitajaribu. Baba akakuja akamaliza wiki kama 2, akasikia bado mimi ni mgonjwa, akakuja akanifosa, akaanza kuniambia ukatae ukubali utaenda, maana wewe ni mtoto hauna uamuzi, mimi ndio nakuamulia kama baba yako. Nikamwambia baba, niachilie, acha nikufe, kama nikukufa nikufe, na kama namtumikia huyu Mungu sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Baba akanichapa, akaniambia huyu Mungu wako ambao unasema kila wakati Mungu, kila wakati Mungu, kwani sisi tumemaliza miaka ngapi? Ni njia gani ambayo tumetumia ndio tukafika mahali ambapo tuko? Wewe unatuambia Mungu kila wakati, Mungu kila wakati, hauna uamuzi, ninakupeleka by force. Wakati ameniambia vizuri, ametamka. Wakati nilipata tu njia ya kupenya, nilipenya na nikaingia kwa mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa kwa mahindi kutoka asubuhi mpaka jioni. Masaa ambayo alikuwa anataka kunipeleka yakapita. Ikafika jioni, mtu mwenye sikuwa na nguvu, nikapata na nguvu ya kurudi tena nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliniona akaniambia, enyewe wewe kichwa chako ni mbaya. Kichwa chako ni mbaya. Mtu umekonjeka hivi, umebaki kichwa. Wanataka wakusaidie, hutaki kusaidika. Nikamwambia baba, yule Mungu ambaye namtumikia ataniponya. Niachie na Mungu wako na Mungu wangu na ataniponya. Baba aliniambia face to face, akaniambia wacha nirudi kazi Limuru. Lakini nangojea siku yenye nitarudi hapa, nitakuwa ninarudi kwa mashishi yako. Sitarudi tena kukuhudumia wewe kwa ugonjwa wako. Nikamwambia basi baba, na iwe vile wewe unataka, vile unataka, lakini mimi sitamwacha huyu Mungu. Baba alirudi Limuru, akaenda kufanya kazi yake. Akangojea wamuite mashishi yangu. Hawakumuita. Wataita mtu ambaye anamjua Kristo mashishi. Watamuita yule mtu ambaye anamtumikia Mungu, waita hata amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia nimepona, ninatembea na bado sasa naenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ningekubali niende, huenda ningekufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila ambacho kilikuwa kinanikumba ni kufa ambazo ni za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa unaota. Unakaa ni kwa sababu ya jina ambalo umeitwa. Linakukujia kwa ndoto, watu ambao walikufa wanakufuta. Unaanza kutembea uelewe unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimesema nitasimama na Mungu, na hiyo jina nikaikataa mpaka wa leo. Saa hii ninaitwa ni kwa sababu nilifunja hizo nguvu ambazo zilikuwa kwa hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Silipendangi hilo jina ambalo naitwanga Mayama. Ni kwa sababu lilinisumbua. Lakini ninaitwa ni kwa sababu saa hii halina nguvu vile zilikuwa na hizo nguvu hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. So wakati baba aliona imefika hivyo, mimi nimekataa, sitaki hayo mambo yake. Sasa ikawa nikienda kanisa ni kuchapwa, nikienda kanisa ni kuchapwa. Ndio maana unasikia nakwambianga natoka Uganda. Ndio sababu nilikimbia nikaenda Uganda. But I'm a Kenyan. Bwana Yesu asifiwe. I'm a pure Kenyan. So nilikimbilia Uganda ndiposa nisichapwe sana, ndiposa nisimuache Mungu wangu. Nimeenda Uganda, nimechapa injili district mzima kwa mashule. Najulikana kama Dominic ambaye ni mchapa injili kwa mashule. Bwana Yesu asifiwe. Nimechapa injili kwa mashule ambazo ni Waislamu. Mpaka Islamic ikaanguka, Christianity ikaanza mpaka wa leo iko. Bwana Yesu asifiwe. Babangu akakataa kunilipia karo ya shule. Ni kwa sababu mimi nimeokoka naye Mungu ni nani? Umtumikie Mungu ukose kusoma. Nani anakuambia? Who tells you that? Vile nimekwambia mganga anakuja kunijaribu kwa shamba yenye nimekotesha, na hiyo shamba nimekotesha nilime nipate pesa ya kulipa shule. Najua Mungu mwenye namtumikia yeye ndiye amenipea hiyo pesa, alafu unaleta mchezo wako hapo.
Utapatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ambayo imekuwa ya kwanza babangu tangu aniache nikiwa standard 3. Pesa ambayo ilikuwa ya kwanza babangu tena ku at least kunisupport ilikuwa ni pesa ambayo nilikuwa naenda kwa graduation ya theology ya diploma. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamshukuru Mungu nikasema kila ambacho alikuwa anakataa ndio hichi sasa ana support na ata support na ata support na ata support na ata support. Bwana Yesu asifiwe. Kama ningefanya mchezo hiyo wakati na nifuate maneno yake, ndio ni baba yangu ninamheshimu, lakini ninamheshimu Mungu zaidi yake. Hata yeye anajua ninamheshimu Mungu. Nikienda nyumbani anajua mtumishi ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda nyumbani lazima kwa nyumba niingie niombe kwa hiyo nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Jua kumtumikia Mungu. Jua kujificha ndani ya huyu Kristo. Atakufanyia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Deuteronomy 20 verses 4. Deuteronomy 20 verses 4. Walking in victory. For the Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies, to give you victory. Biblia inatuambia ya kwamba it's our Lord who goes with us to fight against our enemies. And the main point or the main reason as to why you go with God in the war is to give you victory. Hakuna kitu kingine. Wakati unaandamana na huyu Mungu wako kuingia katika vita, anakuja kuonyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye atakushindia na amekuja kukupea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. So whenever you see something that is going maybe in the way that you don't like, wacha kitu kuja kwa akili yako kwamba ni Mungu, nastahili kuenda na yeye, aenda akupee ushindi. Usiende peke yako. Kumbuka story ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamefika kwa Red Sea, wakaona Daudi amewatoa Misri, hata kama walikuwa wanateseka. So Musa amewatoa Misri. So imefika wakati wameona vitu ambavyo viko mbele yao, maji ambayo iko mbele yao, wanaona ya kwamba wanaenda kukufa. So wameanza kuogopa, wameanza sasa uoga umewaingia. Wamesahau ya kwamba wao ni Waisraeli, wao ni wana ambao ni wana wa Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi. Wamesahau, wameanza kuogopa, wanaanza kuambia Musa, Musa, si at least ungetuacha huko mahali ambapo umetutoa, kwani hakukuwa na mahali ambapo tukikufa tunaweza zikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau ya kwamba ilikuwa ni mpango ya Mungu aenda awatoe mahali ambapo walikuwa wanateseka. Ilikuwa imefika wakati wao wakaweza kuondoka katika ule ufungwa. Mungu amesikia machozi yao. Sio kutembea, wametembea, lakini wamefika mahali wamepata tisho ambayo imekuwa mbele yao moja tu, alafu wanaanza kulalamika. Musa, kwa nini umetuleta hapa tukufie hapa? Si ungetuacha tu tukufie huko? Si ungetuacha tu tufanye hiyo kazi? Lakini tusikufe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao wanafika, inafika wakati ambapo unapitia, kuna ile hali ambayo unapitia, alafu unaizoea, unasema hii hali it's part of me, it's not part of you. That situation is not part of you. It's not part of you. Wakati utaelewa ya kwamba uko na Mungu, utaelewa ya kwamba ile hali ambayo unapitia it's not yours. Bwana Yesu asifiwe. You need to seek God to give you victory. Praise be to God. Kuna hali ambazo inatakikana tukatae. Kuna hali ambazo mimi Last year niliwaambia mtanisamee maana ninapeana niko na ushuhuda mingi. Last year nimetairisha watoto wangu ambaye ni kinyume na ukoo kwetu. Wakasema ati kama nikutairisha watoto niwapeleke watairishiwe nyumbani. Nikawaambia mimi nimeokoka, nitawatairisha vile nataka kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwatairisha na hakuna chochote ambacho kilifanyika. Because I understand the God I serve. Praise be to God. This is walking in victory. Bwana Yesu asifiwe. Elewa Mungu ambaye unamtumikia. Kama alishinda mauti, Biblia inatuambia kwamba alishinda mauti kwa ajili yako. Usikubali shetani akuchezee. Usikubali kuwa mkia. Tunatembelea kwa ushindi. Tunatembea kwa ushindi. Kanisa letu tumetembelea kwa ushindi. Kwa ushindi. Huo muda ambao nimekuwa hapa, muda ambao ni wa miaka 2, nimeona ushindi ambao tumetembelea. Try Jesus. Nimetoka kwa Walking in Wisdom, nimekuja kwa Try Jesus na mjaribu Kristo. Na huu muda mchache ambao nimekuwa hapa, nimeona kumjaribu huyu Kristo, nimeona ushindi ambao tunatembelea. Tukanunua shamba, tuko na kanisa na kuna kanisa kubwa ambayo Mungu anatuletea. Ni kwa sababu sisi ni washindi, tunatembelea kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Because my time is up. Kuna jambo moja ambalo nataka nikwambie. Elewa yule Mungu ambaye unamtumikia ni mshindi. Na wewe utembelee kwa ushindi. Jambo lolote ambalo unafanya, fanya. Ukianza kufanya, hata kabla uanze kufanya hilo jambo, elewa ya kwamba mimi ni mshindi. Na ninavyoanza hivi, ninaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. So utatembelea kwa zile steps za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. So tusimame tukimwalika mtumishi wa Mungu.
Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake. Jaribu Yesu, jaribu Yesu, jaribu Yesu uone ukuu wake.